Kwa Yanga basi Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shida, wao wacheze watapojua wao, wachapishe karata watapojua wao. Sisi tunajua mashindano haya, sisi ndo mabingwa.
Mashindano haya nyinyi mabingwa kiaje wakati ndio kwanza ligi bado inaendelea?
Shehe wangu, kwa quality ya Yanga ukitizama hakuna mpinzani. Sisha kwa quality ya Yanga siwezi kwenda kumuona mpinzani anaenda kutuzuia sisi kwenda kuchukua kombe.
Ni michezo sasa ambayo mmewatangulia kama michezo takriban miwili, lakini kama wakishinda michezo yote maana yake wanawatangulia. Sasa hii jeuri ya kusema kwamba nyinyi ni mabingwa, lakini pia tukiangalia Selemani Matola akikabidhiwa kikosi cha Simba huwa anafanya vizuri zaidi. Hii huwa ni kwamba inaleta mchecheto ndani ya Yanga.
Hapo umenichanganya. Umeniambia Selemani Matola kakabidhiwa timu. Kwani Simba, subiri kwa, kwani Simba kocha mkuu alikuwa nani?
Ninaongelea akiwa na kaimu.
Maana wachambuzi yule alikuwa meneja. Ndio timu duniani ilikuwa na meneja wawili. Ndio timu duniani ilikuwa na meneja wawili. Usiniambie Matola kwenda kuchukua nafasi. Sawa, Matola ndio alikuwa kocha mkuu. Kwa hiyo Matola anaendelea kuwa kocha mkuu. Shehe wangu, akili za mashabiki wa Simba usichanganyishe na akili za Yanga. Shabiki wa Yanga mmoja sawa na mashabiki wa Simba 1000. Pigaje hapo?
Sijaelewa hiyo.
Nakwambia tena, shabiki wa Yanga mmoja sawa na mashabiki wa Simba 1000.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe angalie, sisi hatujazoea kudanganywa. Sisi ukidanganywa, ukitudanganya tunakuvaa. Simba anafanywa kama nani vile? Kama chapati, huku inageuzwa huku inageuzwa. Kwa sababu hatuwezi. Mara kwanza aliambiwa kaletwa meneja. Leo hii wanaambiwa kafukuzwa meneja, anaenda kuletwa kocha. Wewe kusikia anatimuliwa meneja analetwa kocha. Sasa utaona watu wana akili timamu.
Changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya afya ya akili. Yaani mashabiki wa Simba mpaka viongozi wa Simba wana changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu hujawahi kusikia duniani anatolewa meneja anaenda kuchukuliwa kocha. Ndio kwanza wao wanatuletea. Kwa hiyo wana afya ya akili kuanzia mashabiki, wanachama mpaka viongozi wao.
Unafikiri sasa wewe kama ungekuwa ni mtu wa kuwashauri pale Simba ili wakae sawa sawa, wewe ungewashauri nini?
Sisi hatuwezi kuwashauri, sisi tunataka hivyo waendelee. Kwa sababu hivyo wakiendelea na sisi ndio tuna furaha kwetu. Kwa hiyo sisi hatutaki waendelee. Sisi hivi hivi tunavyotaka waendelee. Kusudi sisi tuendelee kufanya. Yanga inawezekana bila Simba. Ila Simba haiwezekani bila Yanga. Ushaelewa mpaka hapo? Yanga inawezekana bila ya Simba, ila Simba haiwezekani bila ya Yanga. Kwa hiyo hata kama wakigombana wao si wewe, sisi tumekuja uwanjani, tumeshinda, tunafurahi, tunaondoka. Sisi tunawafikiria. Watajua wao. Mashabiki wa Simba akili zao wote zimeganda, zina barafu. Wewe usiende kufananisha sawa na mashabiki wa Yanga. Sisi huko walipo wao, sisi tushavuka.
Lakini hawa ndio mashabiki bora wanaotajwa mara nyingi.
Mashabiki bora wanatajwa na nani?
Wanatambulika mpaka na Afrika inawajua.
Wanatambulika na nani? Hakuna mashindano ya kafu kuna shabiki bora.
Kwa hiyo yaliyotoka yale yalikuwa ni ya nini?
Mashindano gani? Klabu bingwa au shirikisho?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa ilikuwa kuna shabiki bora mwaka gani?
Ilikuwa ni AFL, African Football League.
Nini? Yapo mpaka leo.
Haya yameisha.
Hiyo bonanza unaongea. Lile limepita bonanza, bingwa pale kaenda wapi? Bingwa pale kaenda wapi?
Alienda
Hakuna alokwenda.
bingwa si walikuwa wanakutanisha mabingwa wote Afrika.
Mabingwa wote Afrika, mabingwa gani walikutana? Simba alikuwa bingwa. Wao wamekutanisha mabingwa wote, Simba bingwa.
Wanasema Kiafrika Afrika ni timu kubwa zaidi.
Simba sio bingwa, wewe utasemaje? Yaani Simba anamuita bingwa hapo nani Mazembe atamuita nani? Nyinyi wenyewe waandishi wa habari vipi?
Kwa maana pale Simba aliingia kwa mchongo.
Simba aliingizwa kwa sababu kaandaa hapa mashindano. Na yale mashindano mpaka leo yapo.
Kwa nini nyie hamkuandaa?
Nani?
Nyie Yanga.
Sisi hatujataka kuandaa. Kama ukitaka kujua yale mashindano mpaka leo yapo. Hayapo, mnahitaji watu mashabiki bora. Kwa hiyo maana yake haya yalikuwa sio mashindano. Sisi tunaongelea klabu bingwa. Watu wanacheza, tunaendelea kucheza. Si ushauri, hauwezi klabu bingwa. Kwanza kafu hawajawahi mashindano ya klabu bingwa au shirikisho wakatoa mashabiki bora. Hakuna hiyo tunzo. Hao waligewa wenye upungufu wa akili, na ndio maana mpaka leo wakitembea wanajiita wao mashabiki bora, hapo wanaendelea kufungiwa. Wewe leo kusikia shabiki bora anafungiwa? Nikuulize swali dogo, shabiki bora duniani wewe kusikia akafungiwa? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo hao mashabiki bora au mashabiki taira? Simba mashabiki mataira. Asante.
Na nyie?
Sisi mashabiki wa mpira.
Kwa nini hamkuandaa ufunguzi wa FL?
Sisi hatujaandaa tu.
Sisi tunataka tucheze klabu bingwa. Kombe lina samani kidogo.